Wanangu, mimi nimewaita. Shughuli ndio hiyo iko usoni. Lakini kama swala la shughuli iko usoni, vijola vimepelea. Nimeona niwaite, nisiumize kichwa peke yangu. Tuone ili swala tunalitatuaje.
Na kweli mama, maana mimi ndo nachanganyikiwa hapa hata sielewi. Maana jambo liko usoni kesho kutwa. Kwanza mimi sikutegemea pale nilipochukua mzigo mwanzo, nimeenda nimechukua vizuri. Mzigo umeenda mbio mbio papa papa, watu wamegombea. Narudi tena naambiwa kijola kile pale hamna. Tunafanyeje? Yaani ndo sielewi kabisa.
Usiumize kichwa. Au sio mamangu? Hapa jaribika kitu. Cha msingi tuchukue daftari kila nyumba. Tutagonga milango. Mwenye 5,000 mwenye 10,000 atoe. Vijora vingine tukachukue.
Mimi na wazo. Unamkumbuka yule PUNGASESE?
Ndiyo namjua.
Yaani yule sina duka la vijora?
Hilo nalo neno ndugu yangu.
Tunamfuata shoga yangu, tunamkopa, tunampiga sound atakubali tu yule. Na ninapokuambia shughuli yetu kwa aina dogo, familia yetu ina aina makuu, tunamlipa.
Hey. Lakini si unamjua PUNGASESE yule alivyo.
Asumbui bwana, tutaongea naye vizuri atatuelewa. Yeye mwenyewe anapenda shughuli vile vile, hapa atahudhuria na vijora tunachukua.
Na ubwabu atakula.
Na atakula.
Da mkubwa ndo aende. Ana sura dogo ya biashara, au sio?
Habari ndio hiyo. Ai.
Yaani hapa inautakiwa sisi wote watatu ndo twende. Mama peke yake ndo atapumzika kwa sababu mnamjua pressure zake. Kwa muinuke hapa wote saa hizi safari kwa PUNGASESE.
Muda huu na akijua hiki jamani.
Ndio.
Hakuna tabaya. Tukawe hivyo vijola.
Kweli vitaisha. Twendeni.
Tukawe vijola. Mama, tunarudi sasa hivi.
Mama basi basi.
Haya. Mimi napita kwenye mishemishe zangu.
Baadaye.
Haya haya.
Wewe tena.
Msichelewe.
Haya. Nikirudi tunakuja kubandika.
Udugu wangu mwenyewe mwe.
Karibuni.
Asante udugu wangu.
Asante.
Yaani kama Gift shogangu uonekane umekuwa adimu kama mizizi ya mlangamia.
Shoga yangu mie nipo.
Niambie.
Mambo ya moto hatari.
Kwema.
Sema dajifu sio utani, duka la PUNGASESE limejaa.
Duka limejaa nakwambia. Mimi mwenyewe nimejaa hatari.
Hatari.
Ama milioni.
Umeona kijola cha leo hicho? Umekiona?
Ai.
Eh? Cha leo umekiona kijola iko maua mapya hayo.
PUNGASESE mashallah, sio kaenda kuoga wapi udugu wangu na mimi unipeleke.
Nuksi tena mshaanza kunitilia nuksi. Mmefuata nini bwana? Mmefuata nini kilichowaleta?
Nuksi wapi babu, tuambiane.
Fuateni kilichowaleta, mshaanza. Waja jamani.
Tuambiane ulipoenda utupeleke na sisi tukaoge, sio kwa mambo haya.
Haya vipi?
Haya, alhamdulillah naanza. Nimekuja kufungua kikao shogangu na jambo langu. Diaje udugu wangu na jambo langu.
Wacha we.
Basi kwanza tulia. Manake mimi nashangaa shangaa naangalia nanili wewe tena umedakia, tulia niongee naye mimi. Wewe vipi?
Maana na vibe utasema kwenye pombe ya kitoko. Unajua kitoko shogangu?
Shoga yangu naijua.
Kwa hiyo mnanisema au?
Mtu sikusemi, tulia kwanza maana mtu afatwi hivyo. Tushafika tena hapa kidogo tunaongea na PUNGASESE vizuri.
Eti jamani. Huo ndugu kujiachia yote ya nini hayo?
Wewe tena unataka kuanza moja kwa moja.
Aya, ongeeni naye nyinyi, ongeeni naye nyinyi.
PUNGASESE bwana, wewe unajua mimi udugu wangu muda mrefu.
Ndio.
Lako langu, la kwangu mimi lako.
Lako.
Sasa nimekuja udugu wangu, si unajua nina jambo hapo mbele. Nilikwambiaga lile jambo.
Ndio linaambia una jambo lako.
Na mtoa mwali.
Ndio hilo sasa. Unamtoa mwali.
Yule mdogo wangu wa mwisho yule ndo anatoka sasa.
Sawa shoga yangu.
Sasa udugu wangu mimi kuna sehemu nilifunga sare, nilifunga mzigo, lakini sasa imeisha pale.
Niambie.
Kwa hiyo sasa nikaamua, nilipoona imeisha nikaona bora niwaambie ndugu zangu, au sio?
Ndio.
Mbona mtu mkubwa huyu?
Twendeni kwa PUNGASESE tukamkope vijola japo 15.
Kwanza sare umeenda kufunga wapi? Lishakuchoya tena huko ndo unakuja kukopa kwangu. Wewe unikome dada.
Sio hivyo udugu wangu PUNGASESE na wewe. Mimi nilienda kufunga kule kwa yule nani yule vijola yule.
Nilikuwa nasubiri tu uje hapo maana ulikuwa unajielezea kama vile dalali wa mabasi ya mkoani. Hapa mkopo hakuna. Mkopo kasafiri.
Punga jamani, sio hivyo.
Hivi kwanza nyinyi hamjaona maduka yote mpaka mja kukopa kwangu? Hamjaona maduka yote mpaka mja kukopa kwangu?
Wewe ndio mtu mkubwa.
Wewe hakuna cha mtu mkubwa wala mchanga hapa. Msiangaje tena nyinyi ndio mnakuja kunitilia nuksi nyinyi.
Wewe udugu wetu. PUNGASESE, hebu ni
Ndio kwanza nafungua mikopo.
Pungasese shoga yangu nisikilize. Yaani lako hawezi kukaa shoga yangu. Yaani nakwambia nikimaliza jambo langu tu shoga yangu nakuletea. Kwa sababu unajua sina mbambamba ya udugu wako. Yaani sina mbambamba. Shoga yangu suri kisha tu silazi damu. Nakuletea mzigo wako mapema sana.
Tena wewe ndo na mdomo sana wewe, usitake kunipanga hapa. Hapa nimwambia mkopo hakuna. Mkopo kasafiri hapa. Waswahili hapa nitawapa kwa wema, nikitaka kuwaja kuwadai mwanze kunisumbua, si ndio? Hapa mkopo si wapi? Kasafiri mkopo hapa. Kusanyeni mbaliga zenu muondoke. Vijora mzigo mpya kama mnavyoona, vijora vipya vinang'aa kama bendera ya Korea Kusini, mpo.
We punga jamani. Watu watakusikia kwanza wewe mtu mkubwa eh? Angalia kwanza angalia duka.
Mtu mkubwa na stahimili jalala, acha kunipanga bwana, wewe mtu mzima wewe.
Bwana Pungasese, sikiliza bwana, usiwe kama ukubwa uwezi. Hebu nisikie Pungasese. Hivi wewe yule bi mkubwa wetu sisi umjui? Au sisi tunaweza tukahama tukakimbia pale tukaacha kile kibanda chetu cha ulisi? Mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Hebu tustiri wenzio, fanya tu kwa ajili ya yule bi mkubwa udugu wangu. Pesa yako itarudi. Vijora 15 tu tunavitaka sisi.
Sawa, mimi nitawasitiri. Kwa vile yule mama mimi namheshimu, na tunaenda sawa, nitawastiri. Hela yangu mtanipa lini?
Ehe, hapo sasa ndo pazuri. Hayo ndo maelewano. Pesa yako ikiisha shughuli tu, sisi tunakusanya pesa yako yote Pungasese, tena mimi mwenyewe nitakuja Pungasese nakuletea ndugu wangu.
Tunakuletea. Ndio, yani hata mimi nitakuja hapa. Yaani in short tutakuja kama tulivyokuja kukuletea hela udugu wangu.
Yaani hela cash.
Ndio, ipunga tu kidogo.
Punguza kidogo.
Ehe, mnataka kijora gani hapo?
Hayo ndio mambo.
Vijora vyote vipo. Tena mzigo mpya kutoka Mombasa.
Hayo ndio mambo ndugu wangu.
Vijora vyote vipo hapo. Msomali, kasoro Mturuki tu.
Shoga yangu. Kwa hiyo Mturuki
Ai!
Mturuki mkija mtakuta nishaleta.
wewe
Mzigo mpya huo.
Udugu wangu unanipa raha.
Hicho hicho.
Ai.
Hicho hicho.
Nakupa raha kwa mkopo. Acha kunishaua bwana na wewe.
Hicho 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 hicho.
Hebu chagueni vijora vyenu muondoke hapa.
Hicho hicho.
oh, udugu, naona kama hiki vile.
Hiki mwenyewe nimekipenda.
Iko ipo.
Iko eh?
Iko iko pambe ipo.
Ndio.
Sawa.
Naona kama hiki ndo pambe. Kitadamshi watu na rangi zetu.
Tena si mnaona kijora kilivyokuwa pambe.
Ai pambe.
Ehe, wewe kipapalike kidenye kisoligwa. Unavyojizi badala na deni langu, ulimkopa mama yako mzazi au mali bibi yako?
Punga, hem kwanza ni stili shoga yangu. Majirani zangu wote saizi wapo. Unavyoongea hivyo kwa sauti kubwa unaipaza wanasikia, nitazalilika udugu wangu mimi. Njoo kwanza ukae kwanza shoga yangu.
Wewe sijafuata kukaa pale, nimefuata hela yangu. Wakati mnakuja kukopa tena wewe ndio ulikuwa kimbelembele, ulikuwa ngija ngija kama dada wa Kipemba anapeleka umbea. Nimefuata hela yangu dada. Sijui unanielewa? Mimi mwenyewe na wagonjwa wangu kwa hospitalini nasubiri. Mimi hapa ndio ni mtetezi wao. Hela yangu unanipa lini?
Udugu wangu.
Maana wewe kila siku unanitangazia matatizo yako, unanitangazia shida zako.
Nitazalilika ni stili mimi wiki moja nakupa Pungasese.
Nikupa wiki moja, miezi sasa inaenda miwili, unasema tena niongezee wiki moja. Wewe una wazimu. Wenzako wote washalipa. Mama Ashura kashalipa, eh? Rahmanino kashalipa hela yake. Kasoro wewe tu, wewe umekuwa nani? Bianca naye kashalipa hela yake. Wewe umekuwa nani? Nakwambia nipe cha kwangu. Hivi unanielewa unielewi?
Punga ndugu yangu taratibu basi.
Kukopa wewe ndio ulikuwa ngiza ngiza kama dada wa Kipemba anapeleka ombea. Sura ilikuwa nasikitisha kama ngamia kaelekea kibla. Sasa wewe ukae utambue, nimeshasema ukae ufahamu hela yangu mimi haidhulumiwi, hela yangu haitapeliwi hasira na abada. Maana naona unaleta ugaigau, unaona unaleta ubabaifu. Kwenye kulipa tena ndio imekuwa mtihani. Sasa subiri.
Basi sauti Punga punguza, njoo tukae tuyaongee hapa tumalize.
Nipunguze kitu gani? Wewe ndio umekuwa mbabaifu kwenye kulipa. Wenzako wote washalipa hela kwa wakati. Wewe umekuwa nani? Umekuwa nani wewe? Umechunda kila sekta. Sasa narudi hapa. Narudi dada, upo?
Punga, we Punga wewe.
Ngoma. Nataka nipe vidonge vyangu, atachagua mwenyewe kuvimeza au kuvitapika. Msungu usijulikana serikali za mtaa.
Hapo. Angalia kwanza.
Hebu tulia hapo, usishaukwe.
Mtu mzima ovyo.
Hebu usishaukwe.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Hivi nyie hamna haya? Yaani mmetoka huko timu nzima mmenichukua na Kigoma mnakuja kunichamba. Mnataka mnizalilishe hapa mtaani?
Ayusu. Kitu
Eh? Na kwa nini usije peke yako? Wewe una haya?
Nije peke yangu, wewe peke yako.
Ni hasidi nani?
Nilikwambia hela yangu haidhulumiwi, hela yangu haitapeliwi hasira abadan.
ai.
Nimekuja na mashoga zangu kama unavyowaona. Wako vipi?
Shika kwanza.
Hatuna halala, hatuna halala, hatuna findo findo, hatuna skasha yoyote.
Atushindwa, shika, atushindwa.
Sio babaifu, sio wagaigai.
Hey, Punga nakwambiaje? Mwenye kiranga hapa pole.
Ehe.
Huyu lazima tumpe dai muingie kwa sababu kazoea.
Wewe shoga yangu sio babaifu, wewe sio mgaigai.
Ai.
Ila huyu sasa mbona kata alipulukuta.
Kabisa.
Ulipokuja ulikopo alikuwa mpole, mwangalie vile macho yake. Macho madogo.
Hivi na nyinyi naomba niwaulize, eh? Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, hivi nyinyi kweli Nino na mwenzake Bianca nyinyi mna akili timamu?
Wana kitamu vipi? Wana kitamu vipi?
Mnatia aibu.
Kuja hapo, madeni yamekuja.
Tumwa.
Madeni yamekuja nakwambia.
Basi sikilizeni niwaambie ndugu zangu. PUNGASESE, sikiza nikwambie. Mimi ndugu zangu na twende ndani basi tukaongee.
Ala sasa kwa sikilizaji.
Hakuna.
Kaa chini kaka kutulia. Tena leo tumekukalisha chini nakwambia kama tunakuponga maji ya Kizanzibari.
Ndio.
Upo.
Hey, halo.
Sasa kwa taarifa yako najilipa. Najilipa dada, naingia ndani.
Tulia.
Punga sese, punga sese, punga sese.
Punga najilipa.
Tulia.
Kwanza.
Hey.
Eh? PUNGASESE, njoo
Tulia bwana.
Atulia.
tuelewane.
Tulia bwana mkubwa jiwe, tulia hapo.
Niache bwana PUNGASESE, njoo tuelewane, niacheni na nyinyi.
Hapa we.
Mbona hivyo lakini jamani hamjionei huruma.
Ukipigwa hakuna. Wewe hebu mama, toka hapo.
Eh?
Kama ulizoea
Angalia.
Mnashindwa kunionea huruma Punga sese.
wachovu kwa tapeli ni hao hao. Kama ulizoea wachovu kwa tapeli ni hao hao.
Sasa jamani mbona mnanidhalilisha hapa mtaani jamani eh?
Kelele, kelele, kelele. Nyamaza.
Watu kama hivi.
Nyamaza. Alafu sasa mashoga zangu niwaambie. Mkimuona mje kama mtu nakwambia alipojikoboa na kalimi zake za jiki, kafokoboka.
Bwana wewe.
Kadabuka, lakini ndani kwake analia kigodoro, kigodoro kama kimepigwa pasi.
Hai.
Maneno gani? Mnanidhalilisha namna hiyo jamani, eh, mambo gani hayo?
Tulia, tulia, tulia. Sasa basi, nimejilipa dada, nimechukua gesi. Utakapokuja kunipa hela yangu ya kijora, ndio utakuja kuchukua gesi yako huko.
Punga, nisikilize. Huyu ungemkomesha ungechukua na kile kigodoro chake kama ulimi.
Kigodoro cha nini kajaza kunguni ndani kwangu? We, mikosi ile.
Ungechukua krimu zako, ungechukua afya kwanza.
Washa goma ile wewe.